Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi watoto, maana tulikuwa tunateseka na njaa kuanzia saa 12 tunaingia shule mpaka tunatoka saa 12 jioni. Tulikuwa yani vidonda vya tumbo vilikuwa vinatuathiri sana kwa sehemu kubwa, na tunashukuru sana maana mwalimu alikuwa akifundisha darasani, watoto walikuwa badala ya kumsikiliza mwalimu alikuwa analala, wengine yani wanawaza tu chakula kule wanapouziwa kule kwa wale wa mama, na ilikuwa inasababishia watoto wengine utoro kwa sababu ya chakula.
Tunda wale watoto pia waathirika, na wengine huwa wanasikia njaa darasani, kwa hiyo wanaona wakale yale matunda ili kupunguza njaa. Pia sisi tumemshukuru mwenyekiti, anatusaidia sana kuja kutuhimiza darasani tulipwe chakula. Pia darasani huwa wanawaza tu kutoka nje, wanaweza kula kutoro, wanajificha kwenye magenge, huenda sokoni kwenda kuzurura. Hawawazi masomo darasani. Mwalimu akiwa darasani wenyewe huwa wanasinzia darasani. Tumeletewa chakula hichi, tumemshukuru sana aliyetuletea chakula hichi kwa sababu watoto wataweza kula na hawataweza kutoroka darasani.
Changamoto ni ili kwamba ukienda nyumbani uhamasishe mzazi wako ili akulipie chakula, si ndio? Ndio. Mwenyekiti kwenye mkutano aliwaambia hivi, akiona bidii yao lazima na yeye ataweka mkono wake. Sasa kuna wale ambao tayari wamekwisha kuleta chakula, ameona bidii yao, ameamua kuwaunga mkono. Hebu mpongezeni mwenyekiti. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao bado hawajaletewa chakula, ukitoka hapo nenda muhamasishe mzazi wako, mwambie kwa ile bidii ambayo wenzetu wametoa, basi tumepata ufadhili, tumeletewa tena gunia 2 za chakula. Kwa hiyo mzazi wako hakikisha kwamba anakupatia na wewe mchango wako wa chakula, analeta ili muweze kula shuleni. Na hii kitu ambacho kinachangia sana kwa ajili ya swala la kula shuleni. Kuna wengi ambao wakitoka shuleni wanaokota yale matunda ya miti ile yale matunda ya miba ile inaitwa nini? Mirasha. Mirasha. Sasa kile kitu ni hatari. Kwanza ile ni sumu. Kwa hiyo unatakiwa ule shuleni ushibe. Ukitoka shuleni unaenda nyumbani moja kwa moja. Usiokote hayo matunda maana sio matunda. Usihangaike tena kupita pita sokoni kwa ajili ya kuokota maembe, mara sio mnatafuta mitindi, eh? Kwa hiyo hakikisha ukitoka shuleni unaenda nyumbani moja kwa moja. Wale wanaokuja mchana wakitoka nyumbani, hakikisha unakuja shuleni moja kwa moja, unapatiwa chakula, unaingia darasani. Hata tena hayo matunda.
Nina shida, yeye ni mbunge wangu, nikimwambia shida yangu anisaidie. Ndio lengo na ndio shaba yetu kuhakikisha mnakula. Nilishauri swala hili kwenye shule yetu ya sekondari ya Songa Mbele, lakini Mungu wa ajabu akafanya shule mbili zote, Tanzanite na Songa Mbele, shule za msingi, wazazi wakasikiliza. Mungu akafanya wazazi wakasikiliza, wakaelewa. Wakaja kwenye mkutano. Niliahidi magunia mawili, moja Tanzanite na moja Songa Mbele. Lakini niliporudi nyumbani kule, niliongea na mwananchi wangu, naye anawapenda, anaitwa Mary Olomi, naye akanisaidia pia magunia mawili. Nikapata magunia manne. Mbili nimeleta Songa Mbele, mbili nimeleta Tanzanite hapa. Si mmeyaona? Mbili tumepeleka wapi? Shaba yetu ni nini? Msome mje muwe wataalamu. Sawa sawa. Nani hahitaji kesho kutwa awe mtaalamu katikati yenu? Nani hahitaji? Kwa hiyo nyinyi hamuhitaji?
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.